Ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo njo anakuja na message ya regret kubwa sana kuhusu maneno ya commandant region yenye anaongea Uvira na Baraka. Commandant region anakuja na makali na kuonesha kama wazalendo ni adui wa Kongo, kuwafukuza watoke mumungini wasipitage tena mumungini na bunduki, kuwafukuza waende kumafro. Ile inatushangaza sana na inaleta woga mwingi kwa sisi raia na mashaka mengi kuhusu huyu commandant region. Sisi kama raia hatukuona vizuri hiyo maneno ya commandant region. Ndugu commandant region, namna gani wazalendo ambao walisimama kidete kutetea raia na kupigana mingini yetu isianguke, leo unaweza ukafika mumungini na kusema wasionekane tena Mubaraka, wasionekane tena Muuvira. Unaweza tuambia ni rezo gani ndio inakupuse kusema vile? Ni serikali ya Kinshasa ndio ilikutuma kurestaurer autorité de l'État? Kama ni Kinshasa ndio inasema kurestaurer autorité de l'État, mzalendo ni mtoto wa mwingine, mzalendo ni mtu mwenye iko muradi. Murestaurer sasa ile autorité de l'État, RAD ambaye ni armée réserviste, mzalendo apate naye yake sehemu ya kutoka kwa serikali kama iwezekanavyo, na jeshi apate sehemu yake. Cha pili, mutarestaurer autorité de l'État tu Uvira na Fizi, namna gani juu ya Bukavu? Gouverneur Purusi ashaka ongea karibuni 4 fois, mnaweza mkatafuta mapropos zake mtazipata za kusema mimi natoka Kinshasa, nilikuwa kuonana na rais na kuya Uvira, siku kidogo tutarudia Bukavu. Hiyo siku kidogo itakamata miaka ngapi? Commandant Rejo, maneno yenyewe uliongea, raia wanahuzunika sana, raia wanasirika, raia inaonyesha ya kwamba kumbe hii serikali, siwezi nikasema serikali juu hatujui zaidi, kumbe jeshi la Kongo liko linachukua wazalendo kama ni maadui, lakini sisi wa raia tunachukua wazalendo ya kwamba ni wakombozi wa nchi yetu. Mara ngapi majeshi walishakimbia, raia wakabakia peke yao na wazalendo? Tuhesabu hizo turu, ndugu Commandant Rejo. Hii message kufikie kwenye huko. Ni mara ngapi jeshi la Kongo limeisha kimbia, wazalendo wakabakia kwenye hizo sehemu wakitetea na kupigania raia, M23 isiwaingilie, isiwabaki na isiue raia? Ni mara ngapi? Mara ngapi wazalendo wameisha simama pamoja na jeshi la Kongo kupigana kutetea nchi yetu? Leo kitu gani kinafika kusema muanze kuwafukuza, kuwabagua na kuwakamata kama ni maadui? Hapangekuwa namna nyingine ya kuongea nao na kuwaongoza vizuri na kuwapatia vyenye serikali inaamuru wapate kupewa, kuwanyang'anya sehemu ambazo walikuwa wanatoza kidogo kidogo ya kupata unga. Eske mlishaanza kuwanunulia unga? Ndugu Commandant Rejo, hii maneno yako mashaka inaendelea kuwa mingi sana. Kwenye iko naongea ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo. Fasi yoyote kwenye huko napita, kama tuoni clear, tuko tunaanza kuona inawezekana ni adui tayari ndio ameisha ingia. Juu jeshi wa Kongo na mzalendo wa Kongo hapaizi kuwa maneno yenye inaongeleka yenye inaonyesha kama pako uadui kati. Unasema bazalendo bote batoke mumungini baende ku front. Kati ya jeshi la serikali na mzalendo, nani mwenye anapaswa kuwa ku front kumstari wa mbele na nani mwenye anapaswa kuwa kumstari wa nyuma? Tujibie hiyo majibu. Ulisema hutaki mtu wa kukujibia ama mtu wa kukuuliza, na ile kusema hutaki mtu wa kukuuliza na kukujibia, mashaka inaongezeka zaidi sana. Hivi tunaambia service de renseignement za raia zianze kusurveiller mouvement za commandant region. Fasi yoyote kwenye iko inapita, inawezekana iko na collaborer deja na maadui. Kama arudie kujiexpliquer kusisi raia pourquoi anaweza tosha kauli za vile plaine mungali Banyarwanda, Bukavu ingali Banyarwanda. Condition tunakupatia commandant region, kamata Bukavu, kamata na Goma, utakuwa na uhuru wa kuambia bazalendo batoke mumungini baende sehemu yoyote yenye mnataka bajicantonner. Mais aussi longtemps Bukavu na Goma yakamatiwa, unasema bazalendo batoke mumungini, na hilo jeshi lako ni jeshi lenye tunalijua depuis Goma na Bukavu ni jeshi lenye linakimbiaka. Huko nataka kutufundisha sisi raia nini? Huko nataka kucheza politiki ya modeli gani?
Commandant région, ni porte parole ndio iko anakuuliza byenye mko ndani tunaviona. Eske ni serikali ya Kinshasa ndio iko inafanya hiyo mambo? Ni mchezo weni wewe uko unacheza na maadui ama ni kitu gani kenye kiko kinafanyika mpaka sisi raia tunashinda kucomprendre vyenye tuko ndani? Eti unataka restaurer autorité de l'État Uvira na Uvira pale njo kwenye unastahili kusimamia wewe uko commandant région. Région inakuwaka wapi kwanza? Haujafika kwenye région iko njo unataka sema no, unataka instaurer autorité de l'État. Commandant région, kuja polepole, wewe huko wa kwanza na huko wa mwisho, hauko wa kwanza na huko wa mwisho, kuja polepole. Hiyo makali na maasira na ma stratégie na mapolitiki wenye unataka kuleta, sisemi kwa ajili ya kudharau, shuka chini. Sisi tuko tunapoteza watu sana, damu zinamwangika, na tunapoona watu wanakuja na maneno kama hayo, abayapata solution ya kitu, wanaanza kia vuruga vitu, iko inatupatia hasira sana. Tunakupatia muda, kama umetumwa na maadui ama kama ni serikali ya Kinshasa, angalia gisi utazungumuza mambo vizuri. Kama sio hivyo, utakuwa ile kwetu sisi ni provocation ya vita ya kutaka kuingiza adui katika hizo eneo. Sisi raia tunapinga katakata, tunakataa. Hakuna hata neno moja yenye ulisema yenye itafatiliwa, kwa kuwa ile ni mpango wa maadui ndio unaleta. Pahali kuleta mpango wa serikali, wewe uko unaleta mpango wa maadui. Mpango wa serikali ni wazalendo wapate kuwa renforcer, wazalendo wapate kupewa ration, wazalendo wakule vizuri. Njoo ile maservice nyingine mnamwambia acha hivi hapa kwenye mlikuwa mnatoza hivi na hivi, franga hizi zenye mtakuwa anaanza pewa ration ya chakula kila mwezi. Mais hivyo vyote hakuna, kisha wewe unasimama kuongea, unaongea kama nani? Unaongea kama en qualité de qui? Wewe kwanza pale uenei kuwa commandant région. Kusema uenei kuwa full commandant région, il faut récupérer Bukavu, njo kwenye région inakuwaka. Pale huko tu ni sehemu kwenye unasimama anatanda. Pourquoi unataka anza kuimposer vitu? Commandant région, tuna regretter na tunalaani hivyo vitendo, usirudiage tena kusema uanze kuintimider batoto yetu wenye banajitoa, bamoya bako na mablessure, bengine banamwanga damu, bengine bako banafariki, kisha wewe uanze kuleta madécisions zako za ovyo ovyo. Kama bazalendo batakuacha, sisi raia tutakuacha, tutakufuatilia hadi mwisho. Hii information mumutumie commandant région benye bako na telefone yake kusema porte parole ndio anasema raia wote wanasirika sana, hawataki kusikia maneno yenye mko mnatuletea ya burofu. Pahali ya kuleta maneno ya kumaliza vita na kusécuriser population, mko mnaleta maneno ya kusema mwe mnaingiza marecettes ya franga juu mushibe matumbo zenu. Mesure ya sécurité juu ya peuple ya kusema benye bako Bukavu na bengine koma mtabasauver, ile hakuna yenye mko mnaongea na una haya en tant que un commandant région. Unasema ulisoma, ulifanya masomo ya kijeshi na vingine, mais résultat yenye mko mnakia leta kwenye batu banategemea hapa njo bako banatulinda, ndio mnafika kuanza kuintimider. Tunaomba kwa heshima zako commandant région, itisha ingine mkutano na ulombe pardon mle ndani. Kama ufanyi vile, uko considéré au même rang que Sultan Makenga, uko considéré au même rang que Kagame du Rwanda. Parce que huwezi kuambia mtoto wa nchi, mtoto wa ile mwingine mwenye na défendre bulongo yake bila kulipiwa, bila soutien, uanze kia kumuintimider, sema hutaki kumuona, atoke huko, unataka kumfukuza, hutaki kumsikiliza. Uko nani wewe mwenye hutaki kusikiliza mtoto wa bulongo? Ile bulongo ni yako wewe commandant région. Kama unashirika démissionner utoke, hakuna mwenye atanégocier na wewe. Démissionner uache uende, hakuna chenye unatuongezea na hakuna chenye unapunguza. Ni porte parole.
Surtout ikiwezekana ifikie viongozi. Sie bazalendo hatuko bapoliticiens, hapana, tuko basoda. Mambo ya politiki haituone sie, chenye tukwako ni kupigania budongo yetu, materritoire yetu, njo mission yenye tuko nayo. Kama uko nasikia niko nasema sauti iko na kwa saa yenye bo mtaelewa, ni shida, ni hasira, ni uchungu yenye tuko nayo. Kuko message mwa yenye tunapokea. Cha kwanza nitapima ongelea kwanza concernant hii maretrait ya aba ba nguruwe, aba Banyarwanda, aba Batusi ya Kinyarwanda.
benye wanatumikisha babumbafu bajinga bakongomani benye habajijue juu ya kubalkaniser nchi yetu na kumassacrer population yetu, banajita AFC M23. Ebo ebo njo ADF NALU, ebo ebo njo Red Tabara, ebo ebo njo Batwirwaneho, ebo ebo njo M23 na abo abo njo RDF. Alors balifanya namna gani ile retrait yenye balifanya? Mnajua kama bakongomani bamingi balijiretrouve, balikuwa najiaminia sana aba baelema benye balikamatiwaka ya FARDC be balikamatiwaka mu ville ya Goma, ndio walikuwa naaminia kama bako na effectif. Alors bale baelema bamingi bako na jirendre, bako na rejoindre FARDC, bako na kimbia bana jirendre kwetu bazalendo, tunasi tuna baorienter banaenda kuma FARDC, kuma unité zabo. Na bakongomani benye banajitambua be banajijua balikamatiwaka kunguvu sana, paske mnajua kama M23 hairecrutaki, hapana, inakamataka kunguvu ba jeune na banaume kuingiza mu M23. Bamingi bako na jirendre, bako natoka mu M23, bako natoka. M23 haina tena effectif, M23 haina tena nguvu, ilishashindwa, baishapigiwa sana. Alors na hii stratégie yenye bashakuwa naona kino hii stratégie basha yenye gouvernement ikwesha kamata décision ya kukuwa na ba cible. Kwanza haiko gouvernement yetu paske ni shipeki bazalendo, paske na sie tuko pia na madrone, na sie tuko na madrone zetu zenye tunakamata kwa M23 zenye tunatumikishaka. Alors banaona kino si bazalendo tulishakuwa na force sana na FARDC tuna paske tuko nasaidiana na FARDC. FARDC bo haipigani kama kawaida, si bazalendo ndio tuko napigana. Alors banaona keno force inapita, habana tena batu, effectif inaisha. Banaona keno omwe bafe namna gani ginsi kuko accord yenye na ba oblige keno bafanye retrait ya matroupes zabo, na Kagame mwenye nuko na basoutenir anasema keno mu Rwanda hana tena effectif ya basoda, basoda balishaisha, hana basoda tena wengine bakuwatumia mu Nord Kivu na mu Sud Kivu juu ya kupiganisha Congo, na baisha musere sana mu niveau ya international juu ya ba troupes bake wenye bako mu Congo. Bafanye namna gani? Habana tena baelema ya kusonga mbele, ya kuendelea mbele juu ya kukamata migini na kwenye wanabakilia sie bazalendo, paske mi hapo kwenye niko mu territoire ya Rutshuru kwenye tuko manake sie ikwe ni Bukavu, baelema yetu bako Bukavu pale pembeni ya vile ya Bukavu bako Kavumu, tuko na baelema pale bazalendo. Ikuwe ni hapa Goma pia pembeni pembeni tuko na baelema fasi yote muvili kwenye M23 kamataki iko kwa barabara même mapori zote ma village zote tuko ndani. Alors banaona keno bakesema baendelee batarisquer kuperdre pia ville ya Kabambi banajitegemea. C'est pourquoi banafanya namna gani? Banarudia nyuma, baunge ma troupes zabo fasi moya comme ça effectif ijiconcentre fasi moya, baoneshe Nations Unies kama banarespecte nini mikataba yenye balisinyaka, maaccords balisinyaka juu ya kuretirer ya batroupes zabo. Alors bana oblige banasema keno ginsi tulisemaka keno turetirer matroupes zetu, Kagame aseme kama anaretirer matroupes zake Mkongo anazitosha, et pourtant ni bongo, hazitoshe matroupes zingali. Alors saa yenye tasema vile nabo ba oblige sasa gouvernement congolais keno anatanda ba nye mako nabo bafe namna gani ba neutraliser ba FDLR, basante ba FDLR. Sijue kama Mkongo tunakuwa na ba FDLR, mi sijue, parce que depuis tulianza maopération, depuis tulianza pigana, ingelikuwa ba FDLR bako ako kama nabo walishaenda Rwanda kupigana Rwanda, lakini ba FDLR habako tena, à part que no ba FDLR benye mu 2000 2019, nitasema keno 2010, 2015, depuis nitasema keno depuis 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilikuwa kutraquer ba FDLR. Tulibatraquer ba mingi sana na tulibaingiza ba mingi bajirendre barudi sese rudisha ba mingi benye balirudia Rwanda. Alors sa yenye balifika Rwanda, bale bale njo benye Rwanda tena Kagame peke njo alibarecruter, anabaingiza mo idéologie, Anabatosha mo nani esprit ile ya ki FDLR ya kipori, anajilibatosha nani? Alifanya mwa yote, alifanya nini? Alibarudisha juu bakwe ba combattre banani ba FDLR bandugu yao. Ile opération ilifanyika mu 2019 na mu 2020. 2019 2020 njo ile opération ilikuwa nikizani batu balikuwa mu Nord Kivu balionaka ma troupes spéciales zilikuyaka, balikuwa na vale bibi maponcho vya noir na ma balikuyaka balichanganaka na basoda bengine bengine ba FARDC jua kutraquer ba FDLR. À l'époque watu ya Bukavu banajua, watu ya bamingi banajua ile opération mu Sud Kivu ilifanyika mparki ya Kahuzi Biega na ngambo ya Masisi, balifika na mememwana hapa ngambo kwetu hapa kwa banaita Nyanzale mu Kihondo, mu groupement ya Kihondo, mu territoire ya Rutshuru, baliwaka mu général munani, général mu na mimi nasahau jina yake, baliwaka général moya hapa munani ku village banaita Kiringa, général Mudacumura balimuwaka. Balimuwaka ni bale bale balema benye balikuwaka ba FDLR, balitokaka kwa Mudacumura njo baliendaka Rwanda. Kufika Rwanda bana baformer tena mu RDF, bana barudisha tena mu sol mu budongo ya Kongo njo kupiganisha banani ba FDLR. Alors wakati yenye gouvernement inasaidiana nao kutraquer ba FDLR, banamaliza njo bana nje sasa fasi wanafanya nini? Banaanza attaquer FARDC, banaanza pigana na FARDC, bale ba RDF njo banageuka M23, banaanza traquer nini? FARDC. Alors hii stratégie yenye banafanya, wanaona hawana effectif, banadanganya que non bana retirer matroupes zabo juu banaona habana tena baelema batadéployer mu ma axes bashakamata, omwe barudie nyuma, kisha sasa batie tena ile confusion mukichwa ya gouvernement congolais, bakitie ile confusion tena mu FARDC. FARDC bambe que non si tunajiretirer mu maeneo, alors na nyinyi mfanye namna gani? Mwanze mupigane sasa na nini na FDLR, mutraquer FDLR, muoneshe ile bonne foi mwile ta yenye ba FARDC itakuwa niko nasema que non swanze kuna pigana na ba FDLR, kama batabatosha wapi, kama wana baonaka wapi, mimi sijue. Abo njo wanajua bale wanasema que non ba FDLR bako Mkongo, njo wanajua kwa ba FDLR bako, njo ile distraction batakuwa na bako ndani, bakuwe na bako namaliza munitions yabo, baelema ya FARDC bamalizike, bazalendo nabo bamalizike juu ya kuipigana na baswandi za FDLR benye habakwako. M23 na Rwanda nabo na bako na jiconcentrer. Après kujiconcentrer, bageuke tena baseme que non maaccords hazisikilikane, haviwezekani vyenye balisikilizana, bo bana violer ma cessez-le-feu, bana violer vitu fulani fulani, banarudilia tena nani? FARDC, banaanza attaquer tena FARDC. Alors tena pale tena itakuwa obligé que non baanze tafuta tena batu ya kubasaidia, baanze sema que non hivi na hivi, et pourtant abo njo benye bako nachezewa. Sijue kama abo Wanyarwanda wanajionaka watu ya akili namna gani, na sijue koma gouvernement congolais nayo inaraisonnaka kuhusu ile problème. Nikizani gouvernement congolais munajua bien que non na Nations Unies najua que non Mukongo hamuna ba FDLR. Batu bebako benye Rwanda naitaka ba FDLR ni matière yetu, ni matière yetu yenye njo banaitaka ba FDLR. Ba FDLR soi-disant be banasema benye balikuwaka balikuwa à l'époque, balikuwa ni hapa mu Nord Kivu kwenye hapa ba M23 banakamata, njo be bana encadrer kwenye ba soi-disant ba FDLR bako. Alors sijue sasa gouvernement congolais anasema que non atatraquer ba FDLR, atabatraquer wapi? Beni kuna kwa ba FDLR, Lubero kuna kwa ba FDLR, Uvira kuna kwa ba FDLR, Kamanyola kuna kwa ba FDLR, parce que njo kwenye FARDC iko, njo kwenye FARDC iko. FDLR ilijiconcentrer sana mu Nord Kivu, njo kwe balikuwaka à l'époque, na balishatoka, balishatawanyika, balishakosesha amani, balishakoseshwa amani, balishatawanyika dunia yote mzima. Pourquoi Kongo njo inasema que non iko na FDLR? Na wakati mnaitika que non baliambia wa FDLR bajirendre ase batie maarmes, ba wapi mnabaonaka wapi, mnabasikiaka wapi? Hii kitu moya inanipatia hasira sana, mtanisamehe mwenye atanisikia mbaya na mwatanielewa mbaya anisamehe, lakini hii distraction ya kusema que non tushindwe pigana na Munyarwanda mwenye na kwetu attaquer officiellement, iko naua bakongomani yetu, anabaka, anaua kila siku, kila asubuhi na mchana, iko naua ba population mu ville ya Goma, mu territoire ya Rutshuru, mu territoire ya Masisi, Kalehe, unani Minova. Juzi alikuwa alishazunguka ville yote ya Minova, banadaka que non banajiretirer Kumbe bako napenda baone namna bataserikali bakamate ba jeune, gouvernement aone vile vyote. Alors banata bachia tamo, babachie nani, babachie mwili legeza keno, banaanza ingia mu confusion ya kupigana na ba FDLR. Si ni vile vile sawa na ginsi kesho tena batabambia keno bazalendo si bazalendo, tuko ba nani, ba force négative, il faut ba tuneutraliser, tuanze kikienda tena sie bazalendo na FARDC tuanze pigana. Eske tutakomalaka siku gani? Message inakuwa mpe mrefu, mutanisamee. Mais kila mtu asemee hii kitu, kila mtu hii message aione mzuri. Hiki kitu kionekana, batu bakiraisonner kwanza mara pili mara tatu. Ambo tuache pigana na Munyarwanda mutusi mwenyewe tu ana occuper de province yetu, kino tunaanza tafuta FDLR mwenye katu mutamtafutia wapi kwanza? Wapi kwenye na kuwaka porte-parole wa gunani wa FARDC ule kama njo general kama general gani ule, wakati yenyewe alisema keno, alisema alitaya jina ya Batusi kazi ya banamuke ya Kitusi, se aligeuka FDLR. Constant Mutamba habakumugeuza FDLR. Ye peke ye nani muzalendo wetu wa kwanza Felix, ye habakumitaka FDLR. FDLR gani tena mumtatafuta? Distraction gani nyuma na taendelea tu distraire ndani aba banguru, aba bakahoko, aba batusi, aba bajinga bwembamba sa mashindano huko. No, mimi na regrette sana. Ni wenu komanda Bahati Eric. Wakunita unite tu ku numero yangu plus 243 98 38 28 149, plus 243 98 38 28 149. Mais ni kitu ya huzuni sana, kinaniluma sana tena sana tena sana, na sijui na kukula siku depuis jana nipate ile message mpaka sasa siyaweza kula ta kutia kitu mkinywa, parce que ni vitu vinanipitia sana akili.
Jambo jambo wapatriote wote sehemu mpatikanapo, na wasalimu sana kwa heshima kubwa wa ndugu zangu. Hii audio yo naitumia commandant region mwenye iko Uvira. Huyu ni kiongozi Che Guevara anaongea. Mheshimiwa, tunakupa heshima sana, tunajua kweli uko kiongozi, uliwekwa pale kwa sababu ya kuongoza watu, haukuwekwa pale kwa sababu ya kuya kusaliti watoto wa Kongo na kusaliti Kongo. Kama tu uko na damu ya ngambo, kiongozi, utakuwa hauna bahati. Vraiment avec ile marigueur yako yenye unakuya nayo na bile vyenye muko mnapatana weye na ule gouverneur wako wa AFDC. Ndiyo tunajua kwamba uko na uwazifa mkubwa, unaongoza region, lakini ujue kama uongozi miti, unaongoza batu, na ujue kwamba historia ya huku kwetu, kama sisi tulikamata silaha ili ya kutetelea udongo wetu na kutetelea nchi, hatuko wajinga. Tuliacha makazi zetu zote, ilikuwa ni kazi zenu nyinyi wajeshi kudéfendre nchi, lakini mulishindwa, mulikimbia, mlishakuwa corrompus nyinyi wote, mshakula franga za waasi za huyo Kabila. Tunajua mambo yote. Kwa hiyo hali yenyewe unakuya nayo pale Uvira wala hii Sud Kivu, pole pole, kwa sababu hauko wa kwanza. Usitaki kuchemusha mizimu ya Uvira, uchemushe mizimu ya Fizi, uchemushe mizimu ya Mwenga, yote hautaweza kuimaîtriser, hautaweza kuimaîtriser. Na ile mizimu iko na watoto wao, na watoto wao na ndo sisi hawa tumesimama kidete juu ya kutetelea nchi yetu. Kwa hiyo tunakuambia ikuwe mwanzo na mwisho kutenir mameeting ya vile ya kusema oh, Wazalendo wakuwe négligé. Unatafuta kunyeshesha mvula yenye hautaweza kuzimisha. Wewe huko wa kwanza. Kwa hali na mali utatoka pale Uvira, utajikuta na wewe unakuwa ndolo. Saa gisi bengine benzako bako ndolo. Na sisi wazalendo hatuwezi kukubali, kwa sababu wewe uko na silaha na sisi tuko na silaha. Kama unakuja kwa ubaya kwa ajili yetu sisi, tumesha tesekana sisi juu ya nchi, ujue kama uko na problème très sérieux. Ile Uvira ile iko kitu, iko chai ya rangi pale, iko chai ya rangi sana pale kumalaki kwenye uko pale hakuna kitu. Unaweza kuwa kunyanguliwa pale saa vile ndege, saa gisi aigle na kuyaki na nyangula tu, tunakubeba bila kuyua pale. Wache ile bukaramusi yako. Kama uko na mtoto wa Kongo, kama uko na damu kabisa ya Kongo, wache ile bukaramusi. Kama ulikuya kabisa kusema unakuya juu ya kupigania nchi, mwache ile politike yenu, mtaishiwa pale, mtakuwa hamuna bahati. Kwa hiyo mnataka sasa na sisi tusimame, tusimame imara, kisha sasa tuanze kugombana, kisha maamuzi yatakuja nyuma. Wazalendo wanakosa gani? Wameshafanya nini? Wana matatizo gani? Leo ndio nchi inakuwa sasa butamu na bado hatujafika kumwisho. Tunajua nyinyi wote mwisha kula franga za Kabila, nyinyi wote tunawajua. Juu mtu yoyote mwenye anakuja na nia mbaya juu ya wazalendo ni mshakiwa, ni mshakiwa, na we tumisha kukushakia, na weye na gavana pale tumisha kuwashakia. Ipo siku dawa yenu iko jikoni inachemuka. Mchunge siku mwa matokeo kama mkujirudia ndani antuka, bwana, mtaona cha mtema kuni. Muko banaume na sisi tuko banaume. Hakuna mwanamke mwenye iko wazalendo wote, hakuna mwanamke, na kama kuko mwanamke huyo ni mwanamke mwenye anasimama na roho ya kianaume na raia iko nyuma yetu, hauto tushinda nguvu, kwa sababu raia yote ya Kongo iko nyuma yetu. Kwa hiyo tutaoneshana. Watu wanapaswa kuwa banaheshimiana kama si tuko wakongomani wa damu, tumeteseka, tunafia nchi kwa sababu hatupendi désordre. Wewe unaanza leta mambo yako yenyewe haina hata sense. No, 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 hatuwezi kuwa pamoja na wewe. Merci. Usikie hii audio na mwenye atakuwa na hii audio aitumie commandant région, aitumie commandant région asikie, kwa sababu c'est Général Che Guevara qui parle. Merci.
Kwanza nawapa ongela sana wazalendo, nawapa ongela sana FARDC ambao ni wapatriote, na mkuu wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, naye felicitation kabisa zimufikie. Bandugu zangu, tunaona diplomasia ya Kongo iko na nguvu, ni kweli. Rwanda sasa hivi anahaha kwa sababu iko kwenye masanctions, na hizo sanctions zimekamata kwa nchi tofauti ambazo Rwanda ilikuwa ilishaweka mikataba kibinafsi na mikataba kwa upande wa Umoja wa Mataifa. Mi bwana nilikuwa nakuja kuongea hivi, Rwanda ilipewa masanctions na yakakubalika kwenye Umoja wa Mataifa, Amerika ilimsanctionne. Sasa hivi tunaambiwa lettre, lakini tunajaribu kufuata au kufuatilia, Rwanda hawaingie, Uganda hawaingie, wanasema watakuwa cantonnés. Ni kweli watakuwa cantonnés, lakini sasa utaniambiaje utampa sanction Rwanda unamwacha Muganda? Juzi juzi watu wanaanza kusema wanafanya malettre maruberu. Kainerugaba naye kama chef d'état major wa Uganda pale akasema anatoa jeshi lake pamoja anatoa jeshi lake kushirikiana na jeshi la FARDC. Lakini sasa hapa kuna mtego, kwa sababu kuanzia vipindi vya nyuma tulikuwa tunasema hivi, jeshi la Rwanda ni tawi la jeshi la Uganda. Ina maana UPDF na RDF ni kitu hiki kimoja.
Huwezi kusanctionner Rwanda mwache Muganda, ingawa watu wanasemaga eti ni maintérêts ikishakuwa kwa mambo ya diplomasi, ila sasa watu ni kitu kimoja, kwa sababu Museveni mwenyewe ni Mnyarwanda na yeye ndo amemweka Kagame pale. Sasa hapa mi naomba wazalendo, mtu ambaye anajua hii vita tangu miaka 30 tuko amo au 30 na kitu tuko kwenye hii vita, musiseme eti wanatoka wote wanaondoka. Hapana, mimi nitabapa vigezo fulani na kila mtu achukue hii analyse aifanyie kazi. Ni hivi, Muganda na Munyarwanda pale ni kitu hiki, ni kitu kimoya, ingawa tunaweza tukasema kwa sababu ya intérêt labda Uganda nayo inaona itaingia kwenye masanctions, lakini lazima watasaidiana. Kwa nini jeshi la Rwanda linatoka Kongo haliingie Rwanda? Kwa sababu mi nimeshauliza watu ambao wanaishi kwenye mipaka ya Rwanda na watu ambao wanaishi mule ndani mule, wanasema hakuna kutoka pale, wanazuga communauté internationale na communauté nationale kwa sababu wanasutie. Sasa naweza nikajiuliza hivi, Rwanda alipewa sanction kusema asifanye kazi ya nje ya nchi yake kuhusu ya mambo ya MINUSCA, kama wako Centrafrique kule, wengine wako Mozambique, wengine wako Darfur Sudani pale, inabidi wote waondoke. Lakini sasa anapotaka kuondoka, inaonekana Kenya juzi ilikuwa delegation, balileta delegation nani Centrafrique, balipeleka delegation Mozambique kwenda kufanya coop, ile coop ambayo Kagame anataka kuabandonner kwa sababu Union Européenne imeshakataa kufinancer tena ya mara tatu hizo sehemu. Imeonekana Kenya ndo ametuba madélégation kwenye hizo sehemu baende bakanégocier, na Kenya tunamjua kwenye M23 AFC. William Ruto president nani wa Kenya, yeye ndo mwenye ile AFC ya Nangaa. Vipindi vya nyuma tulimusikia namweka mtu wake kwenye lile kundi la AFC M23 la wauaji, kusema yeye ndo amemsimamie upande wa Goma. Sa inaonekana sasa mwenzao ameanguka, baba ndo banaenda kukodei hizi kope za nani za Umoja wa Mataifa, wanajeshi wao kama wa Kenya waingie ndo waendeleze ile kazi ya Kagame ambayo alikuwa anafanya kwenye hayo mainchi. Iko ndo kigezo cha kwanza, na tunajua kwenye hizi nchi ndo Kagame alikuwa anaprofiter kutoa mavifaa kudhamini M23. Ndo Kagame alikuwa anaprofiter zile hela ambazo alikuwa anapewa na Umoja wa Mataifa na mainchi hayo hayo wanaenda kudhamini M23. Sasa hatuone kama bado vita iko. Sasa tunaweza tukasema Mkenya atafika kule amusaliti mwenzake nani Kagame, wakati anajua kabisa ile shida kishamkamata Kagame naye yuko amo na ameshajionesha kupitia AFC kwa yule mtu ambaye amempeleka kule Goma kama ambasaderi wa waasi na nchi ya Kenya. Hiyo sasa ndo inabidi kila mtu ajiulize. Hiyo ni analyse na ni information watu mkali mnajua Uganda ndo ameanza nani, Mkenya ndo ameanza kuchukua na hizo fasi kwenda kwenye manégociation na Centrafrique, négociation na Mozambique, négociation na Sudani, kwa sababu wanaona Kagame anaanza kutoka kwa sababu ya zile sanction américaine. Asante sana, tuko pamoja.